Amepiganisha chini.
Mami, mama, mam,
Ati amewapiga. Sitatulia. Huyu mwanaume amenizoea. Amenizoea.
ni nini baya?
Hakuna venye utakuwa unalisha mwanaume na anakutreat venye anakutreat. Hakuna kitu ananunuanga.
Kuwa mpole.
Mimi nimechukua loan. Amechukua loan ya Equity ya 1 million. Akaniweka guarantor, mimi ndio nalipa. Alafu mtu akutandike. Na wewe ndio unamlipia hiyo loan. Ni mimi nalipa 1 million. Nitawahi maliza lini? Nitawahi maliza lini? Nitawahi zimaliza lini? Alafu mtu akutandike.
Si
Chakula nunuliangi watoto. Ni mimi nimemweka kwa hii nyumba. Kazi ya mwanaume na hakuna kitu inaweza fanya isipokuwa vita.
sasa tu si vita haitasaidia.
Sikuwa na ubaya, nilikuwa naingia mimi kwa nyumba yangu. Sikuwa na ubaya mimi. Wala nitumia nguo zangu nje. Si alikuwa anataka scandal.
Na siwende polisi basi, kuliko kuuana, siwende polisi.
Wacha tuzifanye leo. Nishaenda. Nataka leo aniue. Si anaishingi kusema ataniua. Leo wacha aniue.
Tumeripoti.
Leo wacha aniue.
Umeripoti?
Tumeripoti.
Nisharipoti.
Sawa.
Lakini hata kama umeripoti si haki ukufe.
Nataka leo aniue. Nataka leo aniue. Si ameishi kunithreaten.
Mam, Mungu amekuwekea vitu kwingine.
Nimeishi kummalizia kunidi.
Mungu atakusaidia.
Nimeishi kunyamaza. Huyu ni mwanaume wa saa ngapi huyu?
Mwachie Mungu. Si mwachie Mungu tu.
Namwachia Mungu nini huyu? Huyu si wa kuachia Mungu.
Mungu hulipa.
Atanilipa lini? Ni lini atanilipa?
Mungu atakulipa.
Atanilipa lini?
Sasa uko na maana ya kuishi.
Atanilipa lini?
Uko na haki ya kuishi.
Lini? Hata anafaa kunipea respect juu hiyo muda yote nimemfikiriria, lakini si ametaka tuanikane leo. Wacha kila mtu ajue anakuanga a useless she-goat. Hakuna kitu anafanyanga, useless man. Kazi yake ni kuamka kukalisha matako pale, hata unga hawezi nunua.
Ni ushuku lakini imeze tu, imeze tu.
Ni uchungu. Unalisha mtu alafu akutandike.
Itakuwa aje sasa?
Unalisha mtu, unalisha mtu, unamlipia loan, utakula loan na mtu anakutandika mbele ya watoto wako.
Itakuwa aje? Yaachie Mungu mami. Si mwachie Mungu.
Wacha leo aliniue, wacha leo aniue.
Mwachie Mungu.
Huu siwezi achia, hata kama na nimesema mbele ya watu wote, hata kama sitajilipishiana, huyu nitamfanyia kitu, hata mtakuwa mnamuona pale kama ekeke, atakuwa anakaa wacha hivyo, anakaanga hapa kama chizi, atakuwa anakaa
Kwa sababu ukiua ama yeye auwe, mutaozea jela bana. Hebu nielewe. Ukiua ama yeye akuue,
si ya
Na hata
mutaozea jela.
mwanaume.
si suluhisho ya kulipa hiyo loan.
Mungu atakulipishia.
Inafaa
Mtu hataki kusikia. Juzi nimepeleka 20,000, nitakuwa natoa wapi pesa ya kumpelekea weekly 20,000, alafu mtu anakutandika.
Si basi si muelewane bila ugomvi.
Kasi ya mwanaume hii na nani na huu mjinga na huu mshenzi hata ana the thing I can do ati ni kutupa nguo nje. Hata nyumba ajui ilitengenezwa aje, choo yenye anakunia ajui ilichimbwa aje,
Okay.
ajui venye ilichimbwa,
Sasa
hiyo hata si hiyo si suluhisho hiyo.
ajui.
hiyo unajua kutusiana hamtapata suluhu.
Huyu nimeishi kumfikiria, nimemfikiria miaka, nani ashaijua hapa? Nani ashaijua? Si kila mtu anafikirianga ni yeye ameniwekea hizo kazi. Kila mtu anajua ni yeye ameniwekea hiyo kazi. Mwanaume si responsibility, watoto hawezi pea chakula, nothing.
Sasa haya
Nothing. Useless man. Watu nimeishi kuambia. Brother nimemwambia mara ngapi?
basi tu nikuulize,
Si anatakanga niuliwe hata yeye. Si anatakanga niuliwe. Wacha leo aniue.
tukusaidie, ona, tukusaidie nguo zirudi ndani ama tukusaidie
Sitaki, simtaki. Wacha atoe nguo zangu nje zote nimuondokee.
yani?
Na watoto sitamlelea tena.
Haya basi, nenda polisi, ukuje na kuja na polisi
Nimechoka. Nishaenda police station.
Amesha report.
wakusaidie kutoa huyu mwanaume kwa nyumba.
Anitolee tu nguo zangu niende.
Nani?
Anitolee nguo zangu na hata kumwagilia nguo zangu mafuta. Anitolee niende. Si alikuwa anataka scandal. Imefanyika. Ishafanyika. Ishafanyika. Nimeishi kuambia wamuongeleshe. Waezi muongelesha.
Sasa
Ma'am,
Niambie ni uchungu gani unalisha mwanaume alafu anakutandika?
Akalile.
Uchungu gani unalipia mtu loan utakula?
Kelele for the sake of
Children gani ananipiganga mbele ya watoto?
hawa
Anapiganga huyu ni mzima, hakuna
Washazoea.
watoto umewa
kitu nafanya, hawezi anasikia kila kitu mbele ya huyu mtoto.
Washazoea. Ni mara ngapi amenipiga nikinyamaza? Basi ukiniangalia hivi nakaanga kupigwa.
hawa
Lakini huyo mwanaume ananitandika na nyamaza. Na nyamaza.
haya
Ni uchungu gani?
kwa ajili ya hawa watoto tu. Unaona?
Ashajiaibisha mpaka mbele ya watoto.
Wewe sasa kwa ajili ya hawa watoto. Wewe ndio umelea watoto na wewe ndio umezaa watoto.
Ya
Kwa
watoto wako
mwanaume
ajili ya hawa
wanakuhitaji wewe.
kwanza hiyo kitu I swear.
Mami, watoto wako wanakuhitaji.
for the sake of
Hebu kuwa mtulivu kidogo, ufikirie maisha ya watoto kwanza.
Ni upo hata ukiachia watoto iwezi lea. Kama siku moja nikienda kazi huko juu, niache bila chakula, waezi kula, maybe urudi ununue.
ndio nasema
Waezi kula. Waezi kula.
kama unapenda hawa watoto na vile ungetaka kukaa na wao, please Saa hii tu.
Relax kwanza, huwezi amua ukiwa umekasirika.
Si alikuwa si ameamua tuwaibishane.
Hapana, haifai.
Sijaimuaibisha.
Mwerevu hawezi shindana na mjinga.
Tu sinaletanga huyo mwanaume breakfast hapa ukiwa hapa.
Kama wewe ni mwerevu, si utulie basi.
Cheki mama, solution itakuwa ni nini tukiwekelea?
Eh? Ameamua tuwaibishane, wacha
Hapana, achana nayo.
Haya, haya, sawa.
tuwatoane nguo sasa,
Protect them. Just
Kuaibishana
wacha tuzitoane.
protect them.
itawaletea faida gani?
Protect hawa.
Si kwake itamletea, si ameamua tuwaibishane hapa, wacha
Na
Hapana, haifai mama.
tuwaibishane na wacha tuwaibishane leo.
Haifai.
sababu ya maisha ya watoto wako, relax. Shughulika na maisha ya watoto wako baadaye.
Hawa.
Huyu mnaweza kosana na aende, lakini wewe na watoto wako mtaishi.
Very important. And you remain with their mother. Unaelewa?
Si utulie, ukuwe mtulivu kwa sababu ya watoto wako,
Ya mwanaume
Exactly.
kwa sababu ya maisha yako. Uko na maisha ya kesho, lakini mkiuana saa hizi shwari,
Watabaki aje? Alafu hizi vitu zinafanyika wanaona
mwenye atabaki uhai ataenda jela, watoto wako watateseka. Hebu tazama maisha ya watoto wako, maisha yako watoto wako ndio watabaki wakiteseka katika maisha.
Yeah, angalia ile kitu iko kwa roho yake.
Tulia mami, usikate maamuzi kama umekasirika.
Mom, please. You have a life to live, you have a life to protect.
Umenielewa?
Na uko na hiyo energy. Focus on
Watoto ni muhimu.
sasa, mtu gani hata ukimwambia mkae maisha, ni
Unaona watoto ndio wanafanyaga tuvumilie.
Achana na hii story ingine,
mara ngapi nimemwambia kila mtu akae maisha yake, hataki, hataki.
focus na hawa.